Mtoto wangu kafara!
Si mimi nimemtoa. Tulia, tulia.
Umetoa mtoto wangu kafara!
Sijatoa, sijamtoa, sijamtoa, sijamtoa.
Umetoa mtoto wangu kafara! Unataka nini?
Bro, sijaua, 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 sijaua.
Umeniulia mtoto! Umeniulia mtoto! Umeniulia mtoto! Umeniulia mtoto!
Please, my wife, I want you to understand that.
Mtoto wangu ni
I want you to understand. Please, just understand. Eh? Just understand. Huo mtoto hata kama ameenda, si mtoto mzuri angekuwa.
Madam.
Mama yangu.
Sasa
Ay, mama. Mami.
kaa hapa hivi. Kaa kaa hapo, please. Kaa hapa. Kaa tu. Please usianguke.
Mbona usikiki? Usiguze mchanga ya mtoto. Kwa boma uongee na wazee.
Mtoto wangu mimi, mtoto wangu mimi, mtoto wangu.
Nimekuambia usikiki, huyu mwanamke asikiki. Kaa kando. Mtakaa kando. Mtakaa kando.
Shika hii.
Mtakaa kando. Mtakaa kando.
Mchana munisaidie nione
Tulia madam. Hebu
Tulia
mtoto
tulia, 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 tulia.
shemeji,
wangu mara ya mwisho.
Tafadhali.
shemeji, wanawake wafanyangi hivyo
Wacheni
Wacha tuongee na yeye.
huku.
munisaidie.
Huku ni tabu, huku ni
Wacha tuongee. Wacha tuongee na yeye.
Hapana,
tabu.
Wacha tuongee.
Hii ni tabu,
nisaidie nione mtoto wangu mara
Wacha tu.
hii ni tabu.
ya mwisho.
Wacha tuongee. Haya, madam.
Tabu nione
Tabu, hii ni tabu.
Sawa, haya, wacha nimuulize.
wakati wametoa mtoto wangu kafara.
Wacha nimuulize. Wacha nimuulize. Wacha nimuulize. Habari yako madam?
Nzuri sana.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sheila.
Sheila.
Eh.
Unajua huyu?
Eh, huyu ni shemeji yangu.
Shemeji yako.
Eh.
Na nikuulize, tulikuwa tumefika hapa na tukapata tukakosa msalaba. Msalaba ya nini iko wapi? Ya kaburi yake iko wapi?
Msalaba, wazee ndio ukuja huku, sio wamama.
Acha basi nihakikishe.
Sijakuuliza mzee, nimekuuliza hebu simama hapa tafadhali.
Kimila yetu hawaweki msalaba kwa watoto.
Mila gani hiyo yenyewe iweke msalaba?
Hiyo ni mila ya wazee kutoka kitambo, babu zetu. Ni mila ya babu zetu, shemeji.
Sasa unaona vile anaumia.
Usichimbue shemeji.
Munisaidie kuangalia nisaidie
Shemeji usichimbue, usichimbue shemeji.
Hebu tafadhali, tulia tafadhali.
Hiyo ni tabu shemeji, hiyo ni tabu.
nisaidie kuangalia mtoto wangu, nisaidie kuangalia.
Kaburi ichimbuliwi na wanawake. Kaburi ichimbuliwi na wanawake.
Chimbua. Mimi ndo mama yake mzazi, mimi ndo mama yake.
Hapana shemeji, ungekuja kwa boma, ungekuja kwa boma, ungekuja kwa boma.
Haya, wacha tuongee tuelewane.
Hapana,
Acha tuelewane.
Ungekuja kwa boma, ungekuja kwa boma.
hapana, director, wewe ndio unaweza nisaidia,
Shemeji, ungekuja kwa boma.
Naweza kukusaidia.
wewe tu mami nisaidie.
Wacha tusikize shemeji, tujue shida iko wapi.
Ungekuja kwa boma, ungekuja kwa boma.
Kulieko ngoja. Wewe wakati ulitoka hapa, kulieko msalaba kwa kaburi?
Ilikuwa ingawaje sikuview hiyo bodi, lakini msalaba ilikuwa.
Ilikuwa? Msalaba ilikuwa. Na maana anasema msalaba ilikuwa na unasema ati msalaba ikuangi.
Ai.
Wazee ndio udili na mambo ya kaburini.
Mama ya kaburi ndio gani?
Wamama wafai kukuja.
Mama ya kaburi ndio gani?
Shemeji, shemeji, shemeji tulia, shemeji tulia, shemeji tulia, shemeji tulia.
Mama ya kaburi ndio gani? Mama ya kaburi ndio gani? Mtoto ni wangu ama ni wenu?
Usipigane, usipigane.
Mtoto ni wangu ama ni wenu?
Mtoto ni wetu sisi wote shemeji, tulia shemeji.
Wapi?
Unakuja wewe utarudi Nairobi wewe.
Mtoto ni wangu. Mtoto ni wangu.
Huyu ni mwanamke wa wapi huyu?
Nirudi Nairobi aje bila mtoto wangu.
Huyu ni mwanamke wa wapi huyu?
Nirudi aje Nairobi bila mtoto wangu.
Itabidi uende, itabidi uende, wacha aende.
Nirudi aje Nairobi bila mtoto wangu.
Itabidi uende, itabidi uende, itabidi
Sikia.
Lazima
uende,
Usipigane,
nihakikishe mtoto wangu mara ya mwisho.
itabidi uende, itabidi aende, aende,
tutaleta maneno huku, tutapigana. Tafadhali.
Director, ngoja nikufa mtoto
asifike kaburini.
Wewe mwachilie, wewe mwachilie.
wangu. Mtoto wangu. Mtoto wangu.
Itabidi aende Nairobi huyu mwanamke, asikie huyu mwanamke ni wa wapi huyu.
Tafadhali. Hebu tulia. Hebu tulia.
Itabidi uende ama upigwe.
Usipige.
Huku ni Western, huku ni Western, huku sio kwenu,
Nisaidieni. Nisaidieni.
Sawa.
huku sio kwenu.
Sawa, haya, wacha tuongee.
Itabidi uende.
Wacha tuongee.
Ai.
Tulia. Tulia, tulia tuongee.
Wacheni nione mtoto wangu kwa mara ya mwisho.
Amuke aende.
Tulia tu tafadhali. Tulia tu.
Acha nione mtoto wangu kwa mara ya mwisho.
Sawa. Haya. Mbona mnakataa? Ona vile mnaharibu kaburi. Ona sasa venye mnaharibu kaburi ya mtoto.
Nataka ifukuliwe.
Sini huyu mwanamke huyu asikii maneno.
Acha nione mtoto wangu.
Msalaba ilienda wapi?
Msalaba mpaka afike kwa boma aulize wazee.
Tulia mpaka sisi tutakusaidia kila kitu. Sawa? Tutakusaidia.
Munisaidie basi kwa kitu moja.
Tafadhali.
Nataka ifukuliwe saizi.
Haya, na wewe nielewe basi tafadhali. Usibishane na mimi basi tafadhali.
Fukua kaburi, nataka kuona mtoto wangu ya mwisho.
Haya, usibishane na mimi. Wewe nikuulize, mbona mnakataa? Mbona mnakataa kifungua?
Wanawake hawawezi fungua kaburi na wale walizika walizika
Wanawake ndio nini?
Sawa.
wakamaliza. Sisi huzikwa huku.
Walikufa mkumzika huko.
Hatukuzika kwa boma, sisi huzika huku. Na hatukubali wanawake huku tafadhali.
Mbona madharau imeingia mpaka kwa mwili ya mtoto wangu?
Hatukubali wanawake huku tafadhali, nenda. Tunakuomba uende.
Hapana.
Usifike kaburini.
Ngoja.
Usifike kwa kaburi ya mtoto. Wacha mtoto apumzike kwa amani.
Hapana.
Nauliza, wacha basi. Kaa hapa hivi. Kaa please, kaa hapa. Kaa. Please usianguke.
Mbona Usikiki, usiguze mchanga ya mtoto.
Wacha, achana na yeye. We kaa hapo.
Mtoto wangu.
Tafadhali. Achana tu na yeye. Hawezi fikia. Hawezi fikia. Sawa. Yeah. Ni kwa nini mnakataza akinini? Akiangalia mtoto wake. Mbona msalaba hakuna?
Msalaba mpaka afike kwa boma, aulize wazee wale wakubwa wale walizika mtoto. Mtoto uzikwa na mama wakongwe na wazee, hata rika yake haifai kufika huku, ni tabu.
Rika hiyo ati tabu. Na wewe umefika huko kufanya nini?
Mimi niliwekwa kulinda sababu ya anti. Anti ndio ulinda, anti ndiye anaruhusiwa na anko peke yao.
Hiyo ni mila ya wapi?
Hiyo ni mila ya huku kwetu Western, huko ndani ndani kabisa haturuhusiwi. Wakizikwa ni hivyo.
So unaona huyu ni mama mzazi ujue.
Ni mama mzazi tunaelewa,
Na anapitia ndio maana unaona anafanyiwa hivi.
Wangu, kwa nini ninyimwa hata haki ya kuguza kaburi ya mtoto wangu?
lakini haiwezi chimbuliwa. Licha ya wazee kusimama waongee, haiwezi kuchimbuliwa.
Eh. Nyinyi mlizika mtoto mkijua mtoto amefanya nini?
Mtoto alikufa tu ugonjwa.
Alikufa ugonjwa. Na kama kuna vitu zingine ziko ndani ya hiyo.
Hakuna vitu zingine.
Eh?
Mtoto alikufa ugonjwa.
Mama mtoto, sema ni kwa nini unataka kufufua tafadhali. Pia kaa chini tuongee. Juu mimi nakusikiza, mimi nimekuleta all the way mpaka huku. Nitakusikiza.
Director, director.
Yes.
Sasa hata msalaba hakuna. Nilitaka tu kufika hapa nishuhudie tu kaburi iko sawa.
Amesema amekuwa akiota vibaya. Mwambie vile umekuwa ukiota. Eh? Muongeleshe ukweli.
Mtoto wangu hatulii, hajapumzika. Kila siku mi mama yake ananitesa kwa ndoto, ananitesa kwa ndoto,
Wewe ulimfanya aje ndiye akafa?
ananitesa kwa ndoto.
Wewe ulifanya aje mtoto ndiye akakufa? Kama anakusumbua kikwetu, ukizika ni wewe unasukumiwa hizo vitu. Sasa ni kama ni wewe ulikuwa na shida na mtoto, sababu wazee wakizika kuna mambo huongea.
Mtoto ni damu yangu, damu yangu.
Wewe ulisukumiwa vitu, ni kama ni wewe ulikuwa na shida na mtoto, kwa sababu sisi hatusumbui shemeji.
Kwani unasema hivyo?
Shida huyu mwanamke hataki kutulia,
Hivyo?
Sawa.
tunakuomba utulie. Na wapi ndugu yetu?
Anaelewa, muelewe. Muelewe tu ako na uchungu.
Ai.
Mbona umekuja bila ndugu yetu? Ndugu yetu ako wapi? Mbona umeacha ndugu yetu ukakuja? Hiyo pia ni kukaidi amri.
Sikiza, sikiza, nakuomba nakuomba tu,
Mbona hujakuja na ndugu yetu, baba ya mtoto?
Haya.
shemeji yako nakuomba tu, nakuomba tu, naomba, naomba tu shemeji yangu, niruhusu basi nifukue mwili, niruhusu basi nifukue mwili, nihakikishe tu kama mtoto wangu wangu, mtoto wangu hatulii mali yako.
Nakusikia, nakusikia shemeji, lakini pia wewe nisikize, pia wewe nisikize, pia wewe wafaa kunisikiza. Hakuna, siwezi ruhusu ufukue mwili. Hiyo nitakaidi amri ya wazee, nitafukuzwa kwa kijiji na wazee. Ni tabu, ni tabu.
Mnataka nikuwe wazimu, mnataka nikuwe wazimu.
Hapana shemeji, ruhusu roho ya mtoto ilale, ruhusu roho ya mtoto ilale shemeji, ninakuomba.
Nimeteseka vya kutosha. Haitulii, nakwambia haitulii. Mtoto wangu ananisumbua kila siku kwa ndoto.
Ulifanya aje mtoto wetu? Kwa sababu sisi kwa kimila tukizika yule mtu ako na makosa tunazika tukiongea.
Ai.
Sasa mtoto tulirudisha kwako, ni kama ni wewe ulikuwa na shida shemeji.
Basi niruhusu tu.
Okay, shida inaweza kuwa ni gani? Hiyo unasema ati mtoto anaweza kuwa okay, mtu akilala na wote na mtoto mwenye amekufa na anamsumbua.
Tangu, tangu, tangu.
Shida ni nini?
Yeye ni kama ni yeye alitembea makosa akakuja kuua mtoto, labda alitembea nje ya ndoa akakuja akapitia ndani ya mtoto, mtoto akakufa. Sasa wazee wakizika huongea.
Anapitia aje ndani ya mtoto? Tafadhali tulia tu, tulia tu. Anapitia aje ndani ya mtoto?
Mtoto wangu,
Please tulia tu, tulia tu, acha tuongee. Wacha tuongee.
mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, wangu, mtoto wangu,
Nitakusaidia, nitakusaidia. Nitakusaidia, nitakusaidia. Nitakusaidia please. Chungu usianguke. Unajua huyu amelia, nimekuwa naye all along.
wangu.
Ninaelewa, ninaelewa kabisa, ninaelewa, lakini shida ni ile wazee wakizika ni, vile nimekuelezea, mwili ikiletwa karibu kutaka kuzikwa, kuna mambo ile wazee huongea, usema kama ulikufa kifo yako kwa amani, enda ukapumzike, na kama ni mtu alifanya ukufe, tembea na huyo mtu.
Amekuwa akilia kulia tu.
So huyu ni kama kuna hiyo mambo alifanyia mtoto, sasa mtoto anamuandama kama mama yake.
So kama alikuwa anapenda huyu, haizi mtokea amwambie yale mashida yenye amepitia na mtoto wake.
Italingana mtoto, inalingana vile wazee waliongea, na kuna zile vitu wazee hutumia
Na msalaba iko wapi? Maana anasema mama mtoto anasema, na nikiangalia kitu inakaa tu ni kama iko bichi bichi. Eh? Mbona maana kuna siri fiche?
huku wazee ndio ukuja. Sasa mimi hata kuelezea zaidi ni ngumu.
Ati?
Wazee ndio ukuja kaburini, sio wamama. Hata mtoto akizikwa, sisi tulibaki kule, wazee ndio walikuja na mwili na wamama wale wakongwe.
Sasa hatuwezi elezea zaidi, mambo ya kaburini ni mambo fiche.
Shem, nisikize, nisikize.
Ni mambo fiche.
Ule alikuwa ni mtoto wangu.
Ninaelewa shemeji, lakini nakwambia jambo la kaburini ni jambo lile fiche, ni jambo fiche shemeji.
Najua ni mwanamke, najua ni mwanamke.
Hata niko hapa ninajua shemeji, ninajua hiyo uchungu, lakini ni jambo fiche, jambo ambalo hata nikipatikana, hata hakufai tuongee na wewe hapa, hata hatupatikani na wewe, tukipatikana na wewe hapa nitalaumiwa sana na wazee.
Nisikize, mbona uniruhusu niongee? Mbona uniruhusu niongee?
Ungefaa hata kuongelelea kule ama ukuje kwa boma, kwa boma shemeji, ungekuja kwa boma.
Napenda mtoto wangu, siwezi mfanyia kitu kibaya.
Ungekuja kwa boma, ungekuja kwa boma uongee na wazee.
Mtoto wangu mimi, mtoto wangu mimi, mtoto wangu.
Nimekuambia usikiki, huyu mwanamke asikiki. Huyu mwanamke shida ni yeye asikiki, aambiliki, asikiki.
Mtoto wangu, mtoto wangu,
Tafadhali.
Tunakuomba utulie, utulie,
mtoto wangu, mtoto wangu.
Na kama ni mamake na
Hapana,
utulie.
anataka kufufua, mbona
hapana.
Mbona mama afufue kaburi?
na si mtoto ni wake.
Wanawake hawawezi kufufua kaburi.
Oh, mwanaume ndo anaweza fufua?
Wanawake wafai kufufua kaburi. Kaburi uchimbwe na kufufuliwa na wanaume, sio wanawake. Ni wanaume ama wazee, sio wamama.
Mtoto wangu,
Hii ni tabu, utajiletea shida, utazaa tena.
mtoto wangu, angalia mamako, angalia mamako, mtoto wangu, kukuona.
Ninakuomba. Hata ungekuja na ndugu yangu akuelezee, mbona umetoroka ukakuja peke yako?
Mtoto wangu, niangalie, mamako anaumia, mtoto wangu naumia, mtoto wangu naumia, mamako anaumia.
Na hao umewatoa wapi? Hao umewatoa wapi? Na sio watu wa ukoo. Ungekuja na watu wa ukoo.
Mimi ni pastor. Mimi ni pastor wake. Ndio maana nimekuja.
Sasa we pasta umeamini kabisa unaweza fufua kaburi?
Ai, mtoto wangu naumia, naumia, mtoto wangu.
Kwani naamini Mungu.
Basi mtoto wangu, kama unaninyima ruhusa, nipe ruhusa nihakikishe kama uko mtoto wangu.
Ndio nakuambia mwacha mila ni mtumwa. Sisi mila yetu
Mwacha mila ni mtumwa. Hatujakataa, lakini
hafai kufufuliwa.
Mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto
nikuulize, hafai kufufuliwa.
Roho ya
Kwani ni wangapi
wangu,
mtoto ishalala
wamefufuliwa tafadhali?
mtoto wangu,
Wacha nikusaidie.
salama.
Kwa
director.
Roho ya
sababu anasema
Basi acha angalau niambie mtoto wangu
mtoto ishalala salama.
kwa sababu anasema
kitu, angalau acha niambie mtoto wangu kitu.
sawa, usifufue basi.
Ai, ai, mtoto wangu, mtoto basi niachilie
Na usifufue kaburi la mtoto, ninakuomba.
Please.
niongee na mtoto wangu, niachilie tu.
Please. Mimi nitakusaidia. Kama anasema aya, mimi nitakusaidia.
Sawa, acha niongee na mtoto wangu.
Please, ongea na yeye.
Mtoto wangu,
Ongea naye, please.
kama unasema mila iniruhusu kufukua, mi naomba uniruhusu nikufukue. Nihakikishe tu kama umelala hapa chini, mtoto wangu. Najua umekuwa ukinisumbua kwa ndoto. Mimi niruhusu, niruhusu tu nikufukue mimi, nihakikishe angalau nitulie. Mtoto wangu, si mimi ni mamako, mimi ni mamako na siwezi kutakia mabaya, unajua hivyo. Niruhusu tu nikufukue mtoto wangu tafadhali. Najua nakuwa nakukosea, lakini mahali uko haupumziki.
Naitwa huko madam. Mimi nani hao nakuita?
Niruhusu tu mtoto wangu, niruhusu, niruhusu, niruhusu nikufukue, niruhusu nikufukue, nifukulie, fukua, fukua, angalau mtoto wangu nishamsihi.
Ah, ya. Acha nikusaidie basi, acha mimi nikufukulie mimi. Acha nikufukulie mimi.
Fukua, nihakikishe, fukua, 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 fukua.
Sawa, acha tu ni.
Wewe pia usikii.
Fukua.
Unajua pia wewe ukipatikana hapa na wazee ni tabu, ni tabu.
Achana na yeye.
Na si mnasikia ukiitwa na wazee wenu huko.
We mwanamke tulia. Hao wazee wamekataa kabisa, wamekataa.
Nifukulie.
Hapana, fanya hivi
Mtoto wangu,
Hili jambo limekataliwa.
kwa sababu kwa sababu huyu ni
mtoto wangu,
Msikaidi amri,
mama mzazi,
wako.
ungewacha wazee wakuje waamue.
huyu ni mama mzazi. Mimi naamini Kristo.
Pastor, ungewacha wazee wakuje waamue.
Sawa. In the mighty name of Jesus Christ.
Ninakuambia hakuna cha mighty name of Jesus.
Hapana.
Ninakataa.
Nifukulie, nifukulie,
Tutatoa.
Ninakataa pastor, usifukue.
nifukulie, nifukulie, nifukulie,
Ninakataa usifukue, usifukue, usifukue.
Mbona unakataa hivyo? Mbona unakataa hivyo?
nifukulie,
Utafukua.
Kwani ni nini
nifukulie,
Amutafukua.
Kwani ni nini na Tulia, tulia,
Huyu ni anti yangu na amutafukua.
nifukulie,
Amutafukua.
tulia.
nifukulie, angalau niridhike, nifukulie
Amutafukua. Amutafukua.
Mbona unakataa?
angalau niridhike.
Amutafukua. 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 Amutafukua.
Mtoto wangu
Amutafukua.
Pia wewe
nitakusihi.
Amutafukua.
unakaa kando.
Nyinyi ndio mtakaa kando.
Fungua madam.
Sasa mtajua huku ni Western, mtakaa kando. Mtakaa kando. Mtakaa kando. Mtakaa kando.
Shika hii.
Mtakaa kando.
Mtakaa kando.
Mtoto wangu mimi, mtoto wangu nisamehe, nisamehe mtoto wangu, mtoto wangu
Angalia, confirm mtoto wako. Eh? Mbona mnakataa mtoto
Pasta, hii jambo linaenda kufanyika na wazee na pia wewe utakufa.
nisamehe, najua nakosa. Mtoto wangu nisamehe mimi,
Mimi?
Mbona unataka kuacha familia yako?
nisamehe mimi, nisamehe mimi,
Wacha nikufe.
Unajua hii ni familia yako unawacha.
nisamehe mimi,
Eh?
Hii ni mila ya kwetu, hafai kufukua kaburi.
nisamehe mimi, nisamehe mimi,
Wacha fukue.
Huyu mama atakufa hata kabla hajarudi Nairobi.
nisamehe mimi.
Fukua.
Huyu mama atakufa hata kabla hajarudi Nairobi. Pasta, hairuhusu. Mila hairuhusu.
Ni nini?
Hakuna, hakuna jeneza, hakuna.
Mila hairuhusu.
Haya. Kai. Hakuna jeneza ya mtoto hapa. Hebu.
Kwa hiyo unajua vitu ambavyo vinafanyika wewe.
Hebu. Haya.
Nimekuambia usifukue kaburi, hili ni jambo la wazee, haukusikia.
Hakuna hata jeneza.
Nilikuambia sisi tulikuwa kule wazee wakizika.
Kwa hiyo unajua vitu ambavyo vinafanyika.
Nilikuambia tulikuwa kule wazee wakizika, hujasikika. Wewe uambiliki hausikiki.
Umenimaliza, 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 umenimaliza.
Shida yako uambiliki hausikiki. Mbona hausikiki? Na huyu pasta wako wa Nairobi, na huyu pasta wako wa Nairobi wale wa uongo, hausikii.
Mtoto wangu wamekupeleka wapi? Mtoto wangu wamekupeleka wapi?
Hakuna kitu.
Mtoto wangu wamekupeleka wapi? Mtoto wangu wamekupeleka wapi?
Usilale ndani ya kaburi. Huyu mwanamke haambiliki na
Bwana
Mtoto wangu
asikiki.
bro.
Ona sasa,
wamekupeleka
Junior.
wapi?
nimewakanya hamsikii, nimewaambia hamsikii,
Basi nizikeni mimi, nizikeni mimi, nizikeni mimi, nizikeni mimi basi.
Ah ah. Please, please. Please, madam.
Wamekupeleka wapi mwanangu?
Amuka.
Usiku mchana unanisumbua tu.
Guy.
Wamekupeleka wapi?
Amuka. Hebu fungua hapo angalia vizuri.
Wamekupeleka
Hebu angalia kila kitu hapo Junior.
hausikii.
Guy.
wapi?
Eh? Fungua kila kitu. Sisi tunaamini Mungu. Sisi hatuamini mila zozote.
Wamekupeleka wapi?
Mungu ndio mwenye mila zote.
Wamekupeleka
Na yeye ndo aliumba kila kitu. Kama Mungu ndo alituumba, mbona ashindwe?
wamempeleka wapi mtoto wangu?
Guy. Guy. Guy, guy, guy. Umefufua hiyo kitu alafu akafaint? Eh. Hebu. Guy. Hii ni nini sasa? Wewe madam, hizi ni vitu gani ziko hapa hizi?
Nimekuambia hii kaburi ilizikwa na wazee. Nimewaambia msifufue, hamsikii.
Hana.
Sasa nyinyi wenyewe mtatafuta wazee wawasaidie vile mtasaidika.
Hakuna cha wazee, Mungu ndo mzee mzima.
Ndio nawaambia mtatafuta wazee.
Hakuna. Mtatuambia mtoto ako wapi?
Ndio nakwambia mtatafuta wazee. Wazee ndio mtatafuta, ndio watatue hii mambo. Hizi ni vitu zinafanyiwa na wazee.
In the mighty name of Jesus Christ, I come here, I come before you, Lord, and I'm going to do whatever God you are appointing me to do. Please give me the power, give me the glory. Let me be with you, Father. In Jesus' name we do pray. Me and my team, we let everything we have mbele zako Bwana, mwana wewe ndio Mwokozi na kila kitu. Tukave na damu ya mwanao Yesu Kristo. Tutakapofanya chochote tutafanya hapa, katuongoze katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Yeah. Tunaguza kila kitu. Kwani iko Junior, shika hii kitu. Kwani iko nini? Hii ni nini? Hii ndio inafaa kuwa mtoto. Hii ni nini? Hii ni nini madam? Hii ni nini?
Nimewaambia mambo mpaka mfike kwa wazee wa mtaa, wazee wa kijiji.
Hii uchawi, hii kama ni uchawi yenu, sisi hatutambui uchawi.
Hii sio uchawi.
Sisi hatutambui uchawi.
Nimekuambia ufike kwa wazee.
Eh.
Wewe pasta, wewe wa Nairobi, tunajua pasta wa Nairobi wengi ni wakora siku hizi.
Ni wakora.
Waamini Mungu ni ukora mingi mnafanya.
Okay. Okay.
Hizi mimi sijui, nakwambia kaburi haikufaa mama afike.
Wachana na yeye. Mwanae anamtunza. Mwanae hata kama amefaint, mweke vizuri Junior. Hebu angalia. Ati 1 2 3 4 5 6 7. Hizi ni vijiti. Na mimi nazipelekea pasta wangu.
Haina shida.
Na najua tutaziombea.
Na mambo itafata tu mama ya mtoto, haitafata familia.
Na tutaziombea. Na tutaomba na tutapata mtoto wako wapi?
Haitapata familia.
Tutapata mtoto wako wapi?
Itafata tu nyinyi wenyewe.
Tutajua mtoto wako wapi. Na kama wewe unahusika, hata wewe utatangulia.
Itafata tu nyinyi wenyewe. Haina shida, mimi naamini pia huyo Mungu wenye wewe unaamini.
Utapata mtoto. Unaamini Mungu?
Lakini nyinyi tunajua waombaji wa Nairobi ni wakora.
Na hii inafanya nini? Hii inafanya nini kwa kaburi?
Hata ni nyinyi mmekuja na hizo vitu mkabadilisha.
Sisi.
Tunajua mpaka waombaji wa Nairobi hubadilisha.
Eh?
Hata hakuna sanduku.
Hakuna sanduku hapa.
Waombaji wa Nairobi hubadilisha, tunajua mko kwa devil worship.
Ona, hakuna
Ni nyinyi mmemeza mtoto nyinyi wenyewe.
sanduku hapa. Ona. Hakuna, hakuna.
Mmebadilisha. Mungepitia kwa boma, muelezewe na wazee zaidi kuhusu huyu mwanamke.
Hii shimo ni shimo tupu. Imewekwa mchanga.
Mungeelezewa na wazee zaidi kuhusu huyu mwanamke.
Ako na nini?
Wazee wako kwa boma wamewangoja.
Ni mchawi. Ni mchawi yeye.
Wazee watawaelezea zaidi.
Yeye ni mchawi.
Mimi hata siruhusiwi kueleza zaidi.
Ah ah, si utuelezee wewe, si umekuja.
Wazee ndio wanafaa kuelezea zaidi kumuhusu.
Na wewe Wewe tutakukamata mpaka huko.
Huyu mwanamke ako na mambo mengi sana.
Tunakukamata mpaka Nairobi.
Haina shida, tutaenda, lakini ni yeye ako in hand ya kifo ya mtoto wake.
Nani?
Sio sisi, sio sisi wa familia.
Nani? Na mbona mnakataa? Mbona sanduku iko wapi ya mtoto?
Na, na kuambia mbona hajakuja na ndugu yetu, mbona ametoroka ndugu yetu, amekuja peke yake.
Mtoto ako wapi? Sasa wewe, Wase, tunaweza fanya hivi, hawa wasee wanaweza kutuvamia, hawa kuna watu wa kwao. Tufanye hivi, tuchukue huyu madam tumbebe, tumpeleke kwa gari na hata huyu tunaenda na yeye.
Naenda na wewe Nairobi.
Hata huyu tunaenda na yeye. Utakataa, utakubali. Ukijaribu
Mimi na unanipeleka kama nani? Mimi sio mama ya mtoto na sio baba ya mtoto.
Fanya hivi.
Mimi sikuishi na mtoto. Sijahusika kwa hii kifo ya mtoto.
Kwa hivyo uko innocent.
I'm innocent.
Unajipeleka.
I'm innocent.
Kwa hivyo unajitoa.
Hakuna mahali najipeleka.
Ehe.
Hakuna mahali ninaenda.
Tuende kwa police station Tuambie, jeneza ya mtoto ako wapi?
Hakuna mahali ninaenda, hata polisi, hata wapi siendi.
Mtoto ako
Nilikuambia wazee ndio walizika. Mimi sikuhusika kuzika, ni wazee ndio walizika.
Tunambeba wote. Tunambeba. Saidia kwa nini?
Madam, siwasaidie hata.
Achana na yeye huyu. Huyo ni mchawi huyo.
Yeye huyu mwenye mmebeba ndio mchawi. Huyu ndio mchawi. Mimi siwezi bebana na yeye.
Cameraman, huyo mtu usimwache nyuma.
Huyo usijaribu kumwacha kamera. Eri ukate kamera ushike yeye.
Ukate kamera ushike yeye.
Sawa?
Twende twende twende.
Akijaribu kuleta ujinga.
Wachana.
Eri ukate kamera huyu. Eh. Na ubebe kiatu ya huyu madam moja. Sawa? Eh. Ajaribu kubaki hapo. Eh? Jaribu kutuangusha hapo. Umemchukua?
Tunakuja na yeye ndo.